Waziri wa Uchukuzi Bwana Isaac, mhandisi huyo Issack Kamwele ameweka wazi matamanio yake ya kuona bandari ya Dar es Salaam sambamba na shirika la reli Tanzania TRL linafanya vizuri katika suala zima la usafirishaji wa mizigo. Amebainisha baadhi ya vitu ambavyo vinafanya mizigo malengo yasifikie zile tani milioni 5 ambazo kama malengo ya serikali wameyaweka. Na nini hasa ambacho kinafanya malengo yasifikiwe? Waziri Kamwele ameyazungumza kwa kina kabisa kuhusiana na kitu gani kinafanya malengo hayo yasifikiwe. Jambo la kwanza amesema taasisi tatu. Taasisi tatu ina maana taasisi ya TRA, taasisi ya Shirika la Reli Tanzania sambamba kabisa na taasisi ya Port Authority. Hizi zote zikifanya kazi kwa pamoja ndipo ufanisi unaweza ukaonekana, lakini inaonekana moja ya taasisi hizo tena ameitaja kabisa kwa ufasaha, taasisi ya TRA inaonyesha sheria bado zinakwamisha zoezi hili kuendelea. Kikubwa na mengi ambayo ameyazungumza utasikiliza katika video hii fupi. Karibu sana ufurahie na usikilize kilichozungumzwa na Waziri Kamwele.
Nchi yetu Mwenyezi Mungu ametupendelea, imekaa vizuri, tumepakana na bahari, tuna maziwa, tumepakana na nchi ambazo hazina bahari. Alafu ndio mnakuwa maskini kweli jamani, jambo la kusikitisha sana. Nimeenda Mwanza nikakuta tunazalisha minofu ya samaki tani 215 mpaka 25 kwa siku, na sehemu kubwa ni frozen fish ambazo zinaweza zikabebwa kwa mabehewa zikaletwa hapa Dar es Salaam, zikapelekwa Tanga kusafisha kwenda Ulaya. Lakini kuna minofu mingine inasafirishwa kwa ndege. Leo nakwenda kulala Mwanza kwa ajili ya hilo. Tayari tumepata ndege itakayokuwa inabeba minofu kutoka Mwanza kwenda Ulaya, Europe pamoja na Asia. Ninakwenda na mkurugenzi wa ATCL kwa ajili ya kukamilisha masuala ya basi. Hebu tuwe dynamic. Na tunapofanya hilo, na wenzangu TRA muitwe hivi, naenda huko, uwapigie simu tukutane. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tumekuja kushuhudia hili. Ni katika kusapoti juhudi ya serikali. Tuhakikishe sasa lengo la reli yetu ni kubeba tani milioni 5. Na mimi nalenga huko, na mzigo upo. Ukienda hapo Zambia kuna tani milioni 5 kila mwaka. Na rekodi ya nchi zote. Na niwaambie tu kwamba hii bandari yetu ya Dar es Salaam hii ndio ruti ambayo ni fupi kwenda popote duniani. Kwingine kote wanazunguka. Tunashindwa kuelewa hilo. Wanakuja kuelewa watu wengine. Hatuendi hata kutafuta soko kule Kongo. Huendi kutafuta soko Zambia. Huendi kutafuta soko Malawi, umekaa. Lakini mimi nasema nitatembea. Ni lazima tuongeze mzigo. Ndio maana sasa hivi ninachocheza nacho kwanza, Wakatoliki wanaimba kwamba usiangalie kibanzi kwenye jicho la mwenzako kabla hujatoa cha kwako. Na ndio maana sasa hivi nimemwandikia waziri mwenzangu wa fedha tukutane ili tuangalie taratibu za kiforodha. Kwa muda niliokaa nimeshajua ni wapi kuna shida. Jamani, hata kuchange status ni shida. Kwa hiyo ndugu zangu, na mimi nipo nawaangalia, hakuna taasisi ambayo siioni muda wote, na mnachofanya. Ukiona nimetoa maamuzi fulani, sio kwamba mimi nimekurupuka tu, hapana, nawaona mnachofanya na mnaofanya vizuri ndio wala siwagusi. Utasema huyu bwana, kuna mmoja alikuwa anasema mzee nitembelee, nikamwambia wewe sikutembelee, sio kwamba sikuoni. Na watembelea wale ambao najua hawaendi sawa sawa. Kwa hiyo Kadogosa, kwanza niwashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mmefanya kazi nzuri, ndio maana WFP wakakubali kuwatumia na wakaandika barua ya kuwapongeza, mnayo taarifa, na Mheshimiwa Rais alifurahi, na ndio maana kwa kufurahishwa kwenu wakaamua sasa na kununua chakula ndani ya Tanzania. Hongereni sana. Ukumbi huu ni maarufu, na ndugu yangu Danford amesema ukumbi anaufurahia kwa sababu ni hapa kati tu, si hatujaenda Tunu Heights, hapa hapa tunakufanyia ukarabati na ukumbi unakuwa uko hapa. Nina imani masuala ya muundo tulikutana, sijui kama yanaendelea vipi, hawajanipa feedback, lakini nitafuatilia tuone tumefika wapi, au sio jamani? Tufanye kazi. Kama changamoto zipo tukae, sio unakaa unanong'ona nong'ona, lakini ukinong'ona pia mimi ndio nitajua, na mimi nikishajua lazima taingilia, kwa sababu ninachotaka akili yako isipoteze muda wa kusikitika, akili yako ipoteze muda kufikiria jinsi gani tuweze kuimarisha.